Moja ya taarifa kubwa hivi sasa duniani ni hofu ya virusi vya Hanta ambayo imeibuka duniani, ambapo ni baada ya kuzuka kwa mlipuko unaohusishwa na meli ya watalii iitwayo MV Hondius iliyokuwa ikisafiri kutoka Argentina kuelekea Afrika pamoja na Ulaya. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, hadi sasa watu kadhaa wameambukizwa au kushukiwa kuambukizwa virusi vya Hanta na takriban watu watatu wamefariki dunia hadi kufikia sasa. Na wagonjwa wametambuliwa katika nchi mbalimbali ikiwemo Afrika Kusini, Uholanzi, Uswizi pamoja na Uingereza. Lakini taarifa zinaeleza kwamba kupitia shirika la afya duniani WHO imesema hatari kwa umma bado ipo chini, lakini uchunguzi bado unaendelea. Chanzo cha hofu kubwa ni kwamba mlipuko huu umeleta taharuki kwa sababu unahusishwa na aina ya virusi vinavyoitwa Andes strain ambayo ni nadra sana, lakini inaweza kusambaa kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Aina nyingi za virusi vya Hanta kawaida husambazwa na panya pekee. Sasa nini kilitokea kwenye meli? Kwanza, meli ya watalii ya MV Hondius ilianza safari yake mjini Ushuaia nchini Argentina tarehe 1 Aprili 2026, na safari yake ilikuwa ni kutoka Argentina kupitia Antarctica na visiwa vya Atlantic Kusini, kisha kuelekea Cape Verde, na sasa inaelekea visiwa vya Canary, hasa bandari ya Tenerife nchini Hispania baada ya kupata ruhusa ya kutia nanga huko. Kwa hivyo njiani ilipitia maeneo kadhaa ya mbali baharini ikiwemo Antarctica, Saint Helena, Tristan da Cunha pamoja na Cape Verde. Kilichotokea kwenye meli ni kwamba meli hiyo ilikuwa na zaidi ya watu 140. Baadhi ya abiria walipata matatizo makubwa ya kupumua, wengine walishushwa hospitalini Afrika Kusini pamoja na Ulaya. Mataifa mbalimbali kwa sasa yanafanya contact tracing kuwafuatilia waliokutana na wagonjwa hao. Centers of Disease Control and Prevention CDC imeweka tukio hilo kwenye kiwango cha dharura cha level 3, lakini ikasisitiza kuwa bado hakuna ushahidi wa mlipuko mkubwa duniani kama COVID-19, yani COVID-19. Lakini shirika la afya duniani WHO limesema kwamba maambukizi ya virusi vya Hanta kwa watu wengi bado ni nadra sana kwa hivi sasa, lakini pia hatari ya kuwa janga la dunia bado ni ndogo sana kwa sasa, lakini uchunguzi unaendelea kubaini chanzo halisi cha maambukizi. Lakini zipi ni dalili za hantavirus? Dalili ambazo zinatajwa zaidi ni homa, maumivu ya mwili, kikohozi, kupumua kwa shida na uchovu mkubwa. Katika hali mbaya inaweza kuharibu mapafu kisha kusababisha kifo. Nchi ambazo zinahusishwa hadi sasa na ueneaji wa virusi vya Hanta, ripoti mbalimbali zimezitaja kwamba ni Argentina, Chile, Afrika Kusini, Uholanzi, Uswizi, Uingereza, Marekani pamoja na Singapore. Hii ni kwa mujibu wa The Washington Post wameeleza tukio hili. Hali ilivyo sasa ni kwamba meli ya MV Hondius inaendelea kufuatiliwa huku abiria wakitengwa na kuchunguzwa kiafya. Mashirika ya afya duniani pia yanaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi ili kuzuia kusambaa zaidi kwa virusi hivyo. Sasa abiria ambao walikuwa katika meli hiyo ya kitalii walipataje virusi vya Hanta? Kwa mujibu wa taarifa za awali za uchunguzi kuhusu mlipuko wa virusi vya Hanta kwenye meli ya MV Hondius, wataalamu wanaamini maambukizi yalianza kabla ya baadhi ya abiria kupanda meli hiyo nchini Argentina, na uchunguzi unaonyesha kuwa baadhi ya watu waliokuwa kwenye safari hiyo walitembelea maeneo ya porini na visiwa vyenye panya wa mwituni, ambapo huenda walivuta hewa yenye chembechembe kutoka kwenye kinyesi cha panya, mkojo wa panya, mate ya panya walioambukizwa, na hii ndiyo njia kuu ya virusi vya Hanta ambavyo vinaweza kusambaa kwa binadamu. Na ripoti pia zinaeleza kuwa kuna uwezekano wa aina ya Andes strain kuhusika, ambayo ni nadra lakini inaweza kusambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine kupitia ukaribu mkubwa wa muda mrefu. Hilo ndilo limeifanya WHO na mataifa mbalimbali kuongeza uchunguzi zaidi. Sasa kwa sasa hivi wataalamu wanachunguza zaidi ni nani alikuwa mgonjwa wa kwanza, maambukizi yalianzia wapi hasa, lakini kama kulikuwa na maambukizi ndani ya meli au kabla ya safari. Na ripoti zinaeleza kwamba watu watatu wamekwisha fariki hadi hivi sasa, mmoja akiwa ni raia wa Uholanzi. Lakini Bill Gates amekuwa akitajwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuzuka kwa taarifa za mlipuko wa virusi vya Hanta unaohusishwa na meli ya MV Hondius.
Kilichorudiwa tena mtandaoni ni kauli zake za miaka ya nyuma ambapo aliwahi kuonya kuwa
The next one could be far more severe. I mean, this one, it killed millions.
COVID haitakuwa janga la mwisho duniani na janga lijalo linaweza kuwa baya zaidi. Kauli hiyo ilitolewa katika mahojiano na mikutano mbalimbali kuhusu afya ya dunia na maandalizi ya magonjwa ya milipuko. Kufuatia taarifa za virusi vya Hanta, watu wengi mtandaoni wameanza kuhusisha kauli hiyo na mlipuko wa sasa. Lakini mtazamaji, kwa faida ya kipekee kabisa, tuvifahamu virusi vya Hanta ni virusi gani? Virusi vya Hanta ni kundi la virusi vinavyoenezwa zaidi kupitia panya wa porini, hasa kwa kugusa au kuvuta hewa yenye chembechembe kutoka kwenye mkojo, mate au kinyesi cha panya walioambukizwa. Ugonjwa huu unaweza kuwa hatari kwa binadamu na huathiri zaidi mapafu au figo kutegemeana na aina ya virusi. Jinsi ambavyo virusi vya Hanta husambaa: moja, kuvuta hewa yenye vumbi lililochafuliwa na kinyesi au mkojo wa panya. Lakini mbili, kugusa sehemu zilizochafuliwa kisha kugusa macho, pua au mdomo. Tatu, kung'atwa na panya aliyeambukizwa, japo si kawaida sana. Lakini nne, mara chache sana baadhi ya aina zinaweza kusambaa kutoka mtu mmoja hadi mtu mwingine, yani mtu hadi mtu. Dalili za awali za ugonjwa huu. Dalili huanza kama mafua makali. Unaweza ukapata homa, maumivu ya misuli, uchovu mkubwa, kichwa kuuma, kichefuchefu au kutapika. Lakini kadri ugonjwa unavyoendelea unaweza kusababisha kupumua kwa shida, kifua kubana, maji kujaa kwenye mapafu, lakini kushindwa kwa figo kwa baadhi ya magonjwa. Aina kuu za ugonjwa ziko za aina mbili. Kuna hantavirus pulmonary syndrome HPS, yani huathiri mapafu zaidi na inaonekana sana Amerika. Lakini ya pili ni hemorrhagic fever with renal syndrome, hii huathiri figo zaidi na hupatikana Asia na Ulaya. Hadi sasa hakuna dawa maalum ya kuua virusi vya Hanta moja kwa moja, lakini madaktari hutoa oksijeni kusaidia kupumua, maji na dawa hospitalini, lakini huduma maalum za ICU kwa wagonjwa mahututi. Namna ya kujikinga ni kuepuka kugusa kinyesi au mkojo wa panya bila kinga, lakini pia ni kusafisha maeneo yenye panya kwa dawa ya kuua vijidudu, si kufagia moja kwa moja, lakini pia hifadhi chakula vizuri, ziba mashimo yanayoingiza panya manyumbani. Hii ni kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO pamoja na CDC, taarifa za hantavirus, yani virusi vya Hanta. Kwa kuwa kwa hivi sasa Shirika la Afya Duniani WHO pamoja na taasisi za kujitegemea wanaendelea kufanya ufuatiliaji wa meli hiyo ya MV Hondius ili kuona ni kwa jinsi gani wagonjwa hao ambao watabainika na virusi vya Hanta watachangia kutoa ushirikiano mkubwa ili kubaini ni kwa jinsi gani ambavyo wanaweza kudhibiti ugonjwa huu usilete madhara duniani kote, kwa sababu hofu tayari imekwisha anza na jinsi ambavyo maneno ya Bill Gates yalikuwa yakisambaa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, kauli zake za huko nyuma alizoeleza kwamba utakuja ugonjwa mwingine ambao utakuwa ni mkubwa zaidi ya COVID-19. Tunakumbuka wakati wa COVID-19 maelfu duniani walipoteza maisha kutokana na ugonjwa huo, na ulikumba karibu duniani kote na ulisumbua sana nchi nyingi kote duniani. Basi tuzidi kumwomba Mungu aweze kutusaidia katika hili, atuepushe nalo, lakini endelea kusalia nasi hapa hapa Zone Media ili uweze kufahamu yote atakayojiri kuhusu update zote za hantavirus.